Mtuhumiwa aliyetambulika kwa jina moja la Christopher mwenye umri wa miaka 56 aliyekuwa akidaiwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 7 katika kijiji cha Dilifu kilichopo Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu baada ya kupigwa na wananchi wenye hasira kali. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amesema mtuhumiwa alifikishwa mikononi mwa jeshi la polisi akiwa na hali mbaya, hivyo muda mchache baada ya kufikishwa hospitali alifariki dunia na mwili kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Tukio hilo lilitokea tarehe 27. Mtu mmoja ambaye ni mwanaume mwenye miaka 56 alikuwa anambaka mtoto, na katika kumbaka wananchi, katika kupigia yoye, wananchi wakaja wakamshambulia, walimpiga na fimbo, wakampiga na mawe. Kipindi polisi tunaenda kwenye lile tukio, tumemkuta yule mzee hali yake sio nzuri. Kwa hiyo sisi tukamchukua na tukafungua kesi ya kubaka na tukafungua kesi nyingine ya juu ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo tulifungua kesi ya shambulio, kumshambulia yule mzee, hatimaye tukampeleka hospitali, lakini alipofika hospitali kukaa sana akaja akafariki.
Mbali na hilo, pia jeshi la polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 107 wanaojihusisha na makosa mbalimbali, kati yao watuhumiwa sita wanajihusisha na makosa ya mauaji.
Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 35 wakiwa na nyara za serikali, vipande vya nyama izaniwayo kuwa ni ya tembo na pofu twiga zenye jumla ya kilo 42 na ngozi ya simba pamoja na magamba ya kakakuona. Vile vile watuhumiwa 29 wamekamatwa wakiwa na pombe haramu ya moshi lita 175 na mtambo mmoja wa kutengenezea pombe ya moshi, na watuhumiwa saba wamekamatwa wakiwa na dawa za kulevya zizaniwazo kuwa ni bangi kete 39 na gramu 200. Vile vile tumefanikisha kuwakamata watuhumiwa wakiwa na ng'ombe ambaye zenye thamani ya shilingi 6,712,000 zilizoibiwa maeneo mbalimbali katika mkoa wa Katavi. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa sita wanaojihusisha na makosa ya mauaji katika mkoa wetu wa Katavi, mwanamke na mwanaume, ambao sasa hivi wapo kwenye upelelezi. Upelelezi kukamilika, tutawafikisha mahakamani.
Ngonyani amesema baadhi ya watuhumiwa wa makosa mbalimbali upelelezi unaendelea kufanyika, mara baada ya kukamilika watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Neema Huseni, Nipashe Digital.